Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Watukufu wa Islam, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema zake anazotuneemesha kila leo. Mwenyewe anasema, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa waja wake wenye ziada ya shukrani kwake. Pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Mtume ambaye kama tunavyojua, pamoja na tabu nyingi, misukosuko, changamoto na vikwazo vilivyomkabili katika kuhakikisha anarudi nyuma upande wa kufikisha ujumbe alioupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hayo yote kamwe hayakumtisha wala hayakumfanya akate tamaa kuhakikisha anatufikishia ujumbe. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi haqqa kadiri wa mikidari lazim. Ndugu zanguni, kabla ya kuingia katika maudhui mafupi ya leo, nichukue nafasi hii mapema kabisa kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na kila mmoja miongoni mwetu atumie kila neema aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumhakikishia inamfikisha katika daraja ya uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana na katika hali zote na sehemu zote atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha. Allahumma ij'alna min ibadikal muttaqin. Ndugu zanguni, bado tungali katika mwezi miongoni mwa miezi minne mitukufu, Ashhurul Hurum, na huu ni mwezi wa Rajab kama tunavyouona, mwezi ambao una majina kadha wa kadha. Unaitwa Rajabul Fardi kama tulivyowahi kusema katika moja ya hutuba zetu mwanzo mwanzo wa mwezi huu, yani Rajab iliyokuwa ya kipekee ukilinganisha na ile miezi mitatu mitukufu mienziwe iliyokutana pamoja, ambao ni mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Lakini huu uko peke yake kati ya Shaabani, uko karibu na Shaabani na Ramadhani. Lakini pia unaitwa Rajabul Asammu, ilikitariwa jina hili kwamba ni Rajabu Kiziwi, kwa sababu kwa namna walivyojiwekea waliotangulia ni Rajabu isiyokubali kusikiliza mlio wa aina yote wa silaha.
Si panga wala kisu wala mshale wala bunduki, Rajabul Asamu. Lakini pia unajulikana mwezi huu Rajabul Asamu pia ni Rajabul Asabu, Rajabul Asabu, yani Rajabu yenye kumimina wingi wa thawabu na neema na malipo makubwa makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye atakuwa anautumia kwa kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu atujalie nasi ni katika hao. Lakini pia una majina mengine kama unavyojulikana Rajabul Mudhar, Rajab ya kabila la Mudhar, kwa sababu wao walijitolea kabisa kuuchunga, kuuenzi, kuuendeleza, kuuhifadhi mwezi huu kinyume na wengine. Kuna wengine walikuwa wakiubadilisha mwezi wa Rajab kwa sababu ya matokeo ya magombano na vita. Ikitokea wamegombana mwezi uliopita na mbele kukawa kuna Rajabu, basi walikuwa wanaupeleka mwezi mbele. Baada ya kuwa Rajabu wakafanya kitu kingine, ili mradi tu wapate kulipizana kisasi. Na ndio maana kabla hapo ilikuwa mwaka mmoja unawezekana ukaja mpaka ukawa na miezi 15, 16, kwa sababu ya kuisogeza Rajabu mbele, kwa vile tu Rajabu haikuwa ikikubali watu kupigana na kugombana, mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha katika Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Siku ilivyoshuka aya hii kwamba inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi inayojulikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile ile 12 shahran, ni miezi 12 tu tangu alivyoumba mbingu na ardhi. Na ndani ya miezi 12 ya mwaka kuna miezi minne mitukufu ambayo ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na huu mfungo 10 mwezi wa Rajab. Na ndiyo maana siku iliyoshuka aya hii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika Hajjatul Wada alisimama akasema, inna zamana qad istadaraka hayatihi, jueni inna zamana qad istadaraka hayatihi, kuanzia leo zama zimerudi katika lile lile umbile aliloliweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni miezi 12 ndiyo inayotengeneza mwaka mmoja. Akasema minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Maana ya kuanza hivi ni kuendelea, ndugu yangu Muislamu unaonisikiliza, usirudi nyuma katika kutumia fursa alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusema kwamba kuna miezi mitukufu kama hii, au kusema kuna siku tukufu kama vile Ijumaa, au kusema kuna usiku wa kipekee, usiku mtukufu kama vile usiku wa cheo Lailatul Qadri, kusema kwamba lipo saa tukufu kama vile wakati miongoni mwa saa, miongoni mwa siku za Ijumaa. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia sisi, hasa pale alipotujua na alipotufahamu kwa maumbile yetu kwamba sisi ni watu madhaifu, tunahitaji sana kusaidika, tunahitaji sana msaada, tunahitaji sana kuongozwa. Ndio akatuwekea promotion kama hizi, iwe siku ndani yake ina saa, lakini saa hiyo haifanani na wakati mwingine. Katika nini? Katika kutuletea sisi wenyewe malipo makubwa zaidi. Lile lile unaolifanya katika siku nyingine na ukalifanya katika siku kama leo ya Ijumaa, lina tofauti kubwa katika malipo. Narudia kusema haya ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahitaji kitu, yeye ni ghaniyu, lakini mimi na wewe ni fuqara, tunahitaji sana. Na nikukumbushe, sisi hatuhitaji pesa, Tutahitaji pesa ili tupate kujikimu tu, lakini kwa sababu maisha yetu ni endelevu na tutarudi siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hitajio letu sisi ni thawabu, na thawabu haziji bure, isipokuwa thawabu zinakuja kwa kujitahidi na kujipinda katika kufanya mambo ya kheri, hususan katika siku bora kama hizi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, faya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram wa ya hurras alaqida, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema anazotuneemesha, na baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nirudie tena kuwahusia kwa wasia bora, nao ni wasia kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikum bitaqwallah, na kuhusieni na pia naihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tupende sana kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna wasia uliokuwa bora miongoni mwetu ukilinganisha na nyasia tunazohusiana kila leo zaidi ya kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema ameifanya kazi hiyo zamani na akaifanya na ataendelea kuifanya, pale aliposema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia wale ambao walipewa vitabu vya miongozo katika maisha yao kabla yenu. Wa iyyakum, na pia tunakuhusieni nyinyi mliokuja baada yao, anittaqullah, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Na mimi ndugu zangu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu tumcheni Allah. Fa inna khaira zadi taqwa, hakuna biashara bora wala hakuna zawadi ya kuchukua kwa ajili ya nafsi zetu zaidi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wenye kusema, man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiyan, yule ambaye hajavaa nguo ya uchaji katika maisha yake, basi huyu atakuwa yuko uchi, hata ukimwona amevaa nguo nzuri zaidi, kanzu, suti, msuli, avae atakachokivaa, lakini maadamu hajajivisha takwa ya nafsi yake, taqallaba uryanan, mtu huyu anatembea utupu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kujistiri kwa kivazi cha takwa. Ndugu yangu, nimalizie hotuba yangu nikukumbushe, nilisema hizi siku bora au miezi mitukufu au vitambo na nyakati fupi fupi tukufu bora, vile ni kwa ajili yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lirabbikum fi dahrikum hadha lanafahat, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni katika siku zenu hizi mnazoishi ulimwenguni, amekupeni zawadi. Fataarafu laha, na nyinyi pokeeni zawadi hizo mzitumie vizuri. Faasa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada, kwa sababu inawezekana kwa bahati nzuri mmoja miongoni mwenu akaitumia vizuri zawadi alizompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikamsaidia zawadi ile kuanzia pale asiwe tena ni muovu mpaka siku atakapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika haya. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akiashiria hii miezi minne mitukufu na siku nzuri kama hizi, ikiwa mwezi wa Ramadhani, ikiwa nyakati baina ya magharibi na isha, wakati baada ya swala ya alasiri au kipindi chote cha alasiri, au kila baada ya swala, na nyakati nyingi ambazo kwamba zimeainishwa kwamba hizo ni auqatun mufaddala, zile kitaalamu zinaitwa nafahat. Tuzitumie vyema. Hicho hicho unachokifanya sasa hivi ukikifanya katika nyakati kama zile, malipo yake yanakuwa makubwa zaidi, manono. Mtume anasema inawezekana ukapata thawabu katika nyakati bora hizi, ikafanya kazi ya kukuziba makosa yako uliyoyatanguliza na unaoyafanya sasa na unaoyafanya baadaye. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivi? Imekuwa ni mazoea, imekuwa ni kitu tunachosikia kila siku. Kila unapofika mwezi wa Rajabu tu wanatokea watu, hususan mashehe kama sisi, kuwakataza hasa watu, kuwakataza watu na kuwaambia hakuna swaumu maalumu ndani ya mwezi wa Rajabu. Imekuwa ni tabu, imekuwa ni kama kero, ni maudhiko ya mtu kumuona anafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa kigezo tu anakwambia hakuna swaumu maalum. Mimi nakubali hakuna swaumu maalum, na wanachuoni wote tunaowasoma ambao ndio wametushinda wanakubali hakuna swaumu maalum, lakini wanakwambia kukosa umaalumu ndio umaalumu. Kule kukosa umaalumu kwamba hakuna swaumu maalum ndio swaumu maalumu hiyo. Hatuambie mimi, wewe na mwingine yoyote, wapi ameona katazo swarih, katazo la wazi kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema usifunge mwezi wa Rajabu. Vitabu vipo, tumevipokea kwamba Mtume anasema la tasum fi Rajaba, usifunge, usifunge. Ipo hadithi moja japo mbovu, nasema japo mbovu. Nikisema hadithi mbovu, kwa watu waliosoma mambo ya hadithi wanaijua hadithi mbovu ni hadithi gani. Japo mbovu katika zile daraja za ubovu wa hadithi, Mtume anasema msifunge katika mwezi. Lakini mimi naweza nikakuletea hadithi ambayo imethibiti ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa maneno na mapokezi ya Abu Daud. Mtume anasema funga katika miezi mitukufu. Ni pale alipotokea mtu, muda sina, lakini rudi katika vitabu vya hadithi utakutana, alikuja mtu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa haja zake, na baada ya hapo hakuja tena ila mwakani. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wewe nani? Akasema, mimi ni fulani niliyokujia mwaka jana. Akamwambia, mbona umebadilika we? Mbona umenyongea, umekonda, na wakati ulikuwa wewe ni mzuri wa uso? Akamwambia, ya Rasulullah, tangu pale nilipoondoka mwaka jana mpaka leo hakuna siku niliyokula mchana, hakuna siku niliyokula mchana, nilifunga tangu siku ile mpaka hii leo. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia hivi, usifanye, funga kila baada ya siku ufungue, au funga kila baada ya siku tatu ufungue.
Yani kila alikuwa akimwambia funga kila baada ya siku tatu, akasema mimi naweza kufunga siku zote. Akaambia basi funga kila baada ya siku mbili. Akaambia naweza, akaambia basi funga kila baada ya siku tatu. Akaambia naweza, akaambia basi funga kila baada ya siku moja. Hii ndio saumu bora. Soma wewe katika vitabu utakutana na hadithi hiyo, wewe ulioko hapa soma. Kisha akamwambia sum wasum minal ashhuril hurum watruk. Hadithi hii ipo. Funga katika miezi minne na acha. Neno la kwanza funga, watruk, funga na uwache. Kwa hiyo hadithi ya kufunga katika miezi mitukufu imo, hadithi ya kukataza kufunga haipo. Mmoja katika maswahaba anamjia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anambia ya Rasulullah, mimi sijapata kukuona we ukifunga sana kama unavyofunga katika mwezi wa Shaabani. We unafunga sana katika mwezi wa Shaabani ukilinganisha na jinsi unavyofunga katika miezi mingine, lakini ndani ya mwezi wa Shaabani, ya Rasulullah, mimi nakuona unafunga sana. Hebu unakumbuka jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama wewe ni msomi wa mambo haya na una haja ya mambo ya kheri, Mtume alimjibu nini? Hadithi hii haina mashaka. Akamwambia dhaka shahrun yaghfulu nnasu fihi au yaghfulu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadhan. Nafunga sana mwezi wa Shaabani, nafunga sana katika mwezi wa Shaabani kwa sababu mwezi huu wa Shaabani huu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao kati ya Rajabu na Ramadhani. Jawabu la kitaalamu, nafunga sana mimi hii Shaabani kwa sababu mwezi huu watu wanauacha kati ya Rajabu na Ramadhani, kati ya Rajabu na Ramadhani. Imamu Shaukani anakwambia maana ya kusema kati ya Rajabu na Shaabani, maana yake watu wanajishughulisha sana na kufunga Rajabu na Ramadhani. Wanajifunga wao, wanafunga sana Rajabu na wanafunga sana Ramadhani, hawafungi Shaabani. Mimi najishughulisha sana ili niwaambie pia na mwezi huu unafungwa. Rajabu inafungwa, Shabani inafungwa na Ramadhani inafungwa. Ndugu yangu, mimi na wewe leo tuko hapa, tunahitaji sana pesa. Narudia pale nilipoanza, tunahitaji sana pesa kwa ajili ya maisha ya duniani, lakini tuna hitajio kubwa la thawabu na lundo la kheri na khairati kwa maisha yetu ya baadaye ya akhera. Asikwambie mtu mambo usifanye kheri, pambana, tafuta kheri zitakazokusaidia huko tunapokwenda. Kila atakayekufa atasema maneno haya, lau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu minal khairi. Maneno ya kaburini ya lau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu minal khair, lau ningekuwa najua huku kaburini ndo kulivyo hivi, hakuhitaji juisi wala samaki wala shuka wala suti, kunahitaji kheri. Lastakthartu minal khair, ningekithirisha sana kufanya kheri. Wewe kama unajua lugha ya Kiarabu utajua kwa nini nimesema lastakthartu, hakusema la akthartu. Hatuko darasani, hatuna haja ya kuyazungumza hayo maneno yangu. Nakwambia jitahidi ufanye kheri za nafsi yako ili zikusaidie hapa duniani na akhera, na wala usisikilize mtu anayekuja kukupunguza katika kheri yako, na sana sana atakutia katika uvivu, na huko utakapokwenda utamtafuta yule aliyokuambia, wakati kila mmoja huku anashughulika na kheri zake na shari zake. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyasikia maneno na kuwafuata aliyokuwa mema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bitahqiq minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq.
Wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Sayyidina Uthman ibn Affan wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma ya rabbi inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi.